Karibu sana Nuru ya Maisha, somo ambalo liko hewani, silaha mbili za maisha. Mungu akubariki sana. Ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha hapa Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani, silaha mbili za maisha. Silaha ya kwanza katika maisha, usiogope. Ni silaha ya ajabu sana. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Kuna jambo ambalo Mungu alikuwa anasema na Abraham, nalo ni kutumia silaha hii katika maisha yake. Usiogope. Usiogope ni silaha kali sana ambayo ina uwezo wa kukupeleka mbali mno kwenye maisha yako. Mungu amesema mara nyingi katika neno lake, usiogope. Usiogope ni silaha ambayo inakupa hekima ya kushinda vita katika maisha. Usiogope ni silaha muhimu sana ya kuishika na kuitunza siku zote katika maisha yako. Ukiogopa unapoteza hekima ya Mungu ambayo ingekuwezesha kupata ushindi katika kila eneo la maisha yako. Kuogopa ni ishara ya kutokumwamini Mungu. Ukiogopa unampa nafasi adui yako kukuzuia usiende mbele. Ukiogopa unampa adui yako nafasi ya kukuchelewesha kwenye maisha. Unapoogopa unampa nafasi ya kuharibu afya yako, kuharibu uchumi wako na adui kukuaibisha kwa namna ambavyo watu kukuangalia wanaona Mungu amekukataa, Mungu hana msaada na maisha yako, kitu ambacho ni kigumu sana, maana Mungu apewe utukufu katika maisha yako, ni ngumu mno. Kwa hiyo Mungu hakufurahii. Kwa hiyo hakikisha unaitumia vizuri silaha hii ya kuto kuogopa. Unapoacha kuogopa, au kwa lugha nyingine, unapoamua kuitumia silaha hii ya kuto kuogopa, nguvu za Mungu zinakuwa juu yako, kukuvusha, kukupa fursa katika maisha, kukushauri njia ikupasayo kuipita. Kwa hiyo katika maisha yako usisahau silaha hii, usiogope. Unakutana na jambo lolote linakuwa linakutisha, kumbuka silaha hii, usiogope. Usiogope. Unataka kuvuka katika maisha yako, usiogope. Unataka kumwona Mungu katika viwango vya juu kwenye maisha yako, usiogope. Ukikumbuka namna hii utavuka. Mungu alisema na Abraham, mimi ni ngao yako, usiogope. Hiyo ni silaha ya kwanza. Silaha ya pili, acha kutumia hekima yako, tumia hekima ya Mungu. Ni silaha kali sana, ni silaha muhimu sana kwenye maisha. Hekima ya kibinadamu haitendi haki ya Mungu. Hekima ya kibinadamu ina tabia ya kuulizia mambo, kumbe unajichelewesha katika maisha. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 3:7-10, Mungu anasema hivi, usiwe mwenye hekima machoni pako. Anazungumzia hekima ya kibinadamu. Mche Bwana ukajiepushe na uovu. Maana yake tumia hekima ya Mungu. Anasema itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Hii hekima ya pili inakupa furaha katika maisha, inakupa afya njema katika maisha. Ni silaha muhimu sana kwenye mafanikio yako katika maisha. Tumia hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ni ya ajabu sana.
Inaweza kukuongoza kupita mahali ambapo panaonekana hapana njia. Hekima ya Mungu inaweza kukuongoza uiname na watu wapite juu yako kwa muda. Lakini hekima ya kibinadamu haiwezi kukubali wewe uiname. Kwa hiyo yenyewe inakuwa ni kizuizi cha kufanikiwa kwako. Lakini unapokubali kuinama kama hekima ya Mungu inavyokuongoza, uwe na uhakika neema ya Mungu itakuwa pamoja nawe. Itakupa haki na ushindi mkubwa katika maisha yako. Hekima ya Mungu inakupitisha mahali ambapo wengine wakikuona wanakuhurumia, wanakuwa wanasikitika, wanainamisha vichwa na kusema huyu hatavuka mahali hapa. Lakini watakuona unavuka, na kila mtu atasema huyu alikuwa pamoja na Mungu. Hekima ya kibinadamu inakupa kukubaliana na mambo ambayo Mungu hayakubali. Hekima ya kibinadamu itakuongoza kukubaliana na mambo ambayo yanakupotezea muda. Hekima ya kibinadamu haitaruhusu uachane na watu ambao Mungu amekuambia uachane nao sasa hivi. Hekima ya kibinadamu haiwezi kukubali. Hekima ya kibinadamu itakushauri, hapana, usiachane nao ghafla, achana nao taratibu, hautaeleweka. Hiyo ni hekima ya kibinadamu. Wakati hekima ya Mungu nakwambia waache, achana nao sasa, lakini hekima ya kibinadamu haitakukubalia. Kumbe ndio unaangamia. Siku zote katika maisha yako, silaha hii usisahau. Hekima ya Mungu ni ya ajabu sana, inakwenda na muda. Mungu akisema sasa, anamaanisha sasa, sio baadaye. Kwa hiyo ukisikiliza hekima ya kibinadamu utajikuta unaangamia, utajikuta unapoteza fursa, utajikuta unaharibu uchumi wako, unaharibu afya yako na kadhalika. Jifunze sana kutumia silaha hii katika maisha, itakupeleka mbali. Kila wakati unapotaka kufanya maamuzi au pale unaposhauriwa kitu cha kufanya, jiulize swali hili: hivi ninavyotaka kufanya ni hekima ya Mungu au ni hekima ya kibinadamu? Ni muhimu sana, kwa sababu hekima ya kibinadamu haitendi haki ya Mungu. Hekima ya kibinadamu ni mawazo ya Mungu na uzoefu. Hekima ya kibinadamu inatokana na mawazo ya mtu, inatokana na uzoefu katika mambo fulani fulani katika maisha, inatokana na elimu uliyokuwa nayo au mambo uliyoyasikia. Hekima ya Mungu inatokana na Mungu mwenyewe. Usije sahau katika maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 16:25, Biblia inasema hivi: iko njia ionekanayo kwa sawa machoni pa mtu. Anazungumzia hekima ya kibinadamu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ushauri wangu, amua kutumia hizi silaha mbili katika maisha yako. Usiogope, na tumia silaha hii kutumia hekima ya Mungu. Utamwona Mungu katika maisha yako. Vilio unavyolia sasa hautalia tena. Mambo ambayo yanakuuzi au vitu ambavyo vinakukwaza havitakukwaza tena.
Ile hali ya kupata uzito katika kumshukuru Mungu, hizi silaha mbili ukizitumia haitakuwepo tena. Utamshukuru Mungu siku zote. Siku zote utakuwa ni mtu wa furaha kwa sababu ya silaha hizi mbili muhimu sana katika maisha. Usiogope, tumia hekima ya Mungu. Furaha ya Mungu itakuwa juu yako. Maisha sio magumu hivyo. Ni pale unaposhindwa kutumia silaha hizi mbili katika maisha. Utapenya mahali ambapo wengine wanasema upenyi. Hata watoto wako wameharibika kiasi gani, silaha hizi mbili zinaleta mabadiliko makubwa. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.